Vipi kwenye digital platform tunaona mitandao inatikisa sana. Hivi una lipi la kumshauri Harmonize baada ya kuonekana akikunja nguo za ndani za mpenzi wake Posh Queen, ambaye huyo mpenzi alikuwepo ni mpenzi wa DJ7, ambaye DJ7 alikuwepo ni DJ wa Harmonize.
Ndio.
Cha kwanza tuanzie hapo.
Yes.
Wewe unaonaje mwanao akuchukulie, yani mfanyakazi wako yani akuchukulie mwanamke wako?
Yeah. Ah, kiukweli naona iko sawa.
Unaona iko sawa?
Haiko sawa ya.
Haya, bosi wako wewe akuchukulie mwanamke wako.
Ah, unajua bosi pia yani haiko sawa, lakini kwa vile ni bosi lazima kidogo namna fulani utakunja kwa sababu ni bosi, lakini kabisa moyoni nakuwa naumia. Ya.
Sasa una lipi la kumwambia Harmonize baada ya kufanya vile kwa Posh Queen, ambaye Posh Queen tunajua ni mpenzi wa DJ7?
Siwezi kuongea sana kuhusu masuala ya Harmonize, lakini unajua mapenzi sijajua wao wameongea vipi, au labda unakuta alikuwa na mawasiliano toka zamani. Kwa hiyo sasa hivi wale ndio wameamua kuonyesha wazi, huwezi kujua. Kwa mapenzi tunaachia wapenzi wao.
Haya, Harmonize baada ya kuweka hadharani akikunja nguo za mpenzi wake Posh Queen, afu nguo za ndani, wewe una lipi la kumwambia? Una lipi la kuliongelea?
Naweza kusema ni mahaba.
Mahaba ndo ukunje nguo za mpenzi wako kweli?
Yes, of course.
Unazionyesha hivyo?
Yes, of course, ni mahaba.
Ulishawahi kusalitiwa kwenye mahusiano yako?
Eh, of course nishawahi.
Kitu gani ambacho hutoka ukisahau kwenye historia ya maisha yako kuhusiana na relationship uliyowahi kukutana nayo way back?
Ah, nachokumbuka, unajua nilimwamini sana mpenzi wangu. Unajua kwenye mapenzi sometimes ukimwamini sana mpenzi wako inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni kitu kibaya sana. So mimi nilimwamini, yani nilimwamini kiasi kwamba hata simu yangu hapa nikiita napokea yeye. Sana bwana, kumbe yani ni haitakiwi hivyo. Yani kuwa kwenye mahusiano haitakiwi muamini sana, kwa sababu mapenzi ni yani kitu fulani ambacho hakijai kuwa official, yani hakijai kuwa yani kina mabadiliko muda wote, anaweza kubadilika.
Ben Boy sasa hivi jimbo liko wazi, ikitokea management wa meneja wa kike awekeze, ikitokea mahusiano yoyote mbele yake yupo tayari au ana upinzani kidogo?
Hakuna upinzani. Niko tayari.
Uko tayari kwa kila kitu?
Yeah, niko tayari.
Kata.